Yanga sio wanyonge eti kiasi kwamba unasema tu kwamba anaenda kufungwa tena na Azam. No, hiyo ni mechi kubwa tena. Yanga wanahitaji kufanya maboresho. Ukweli ni kwamba wana squad ambao pia ni finyu sana. Wewe mwenyewe ulikuwa unaangalia mechi, yani unaangalia wachezaji wanaoingia, unaona kabisa benchi dogo. Unaweza kupata picha aina ya benchi la Yanga lilivyo, umeelewa? Ni wana benchi dogo sana. Yaani wakati anaingia Damaro, kuna kiongozi mmoja nafikiri ni video analyst wa Yanga, alikuwa tumekaa naye juu, kwa alilalamika sana kuhusiana na ile sababu ya kumtoa Duke kuingia Damaro. Nafikiri pale kuna namna fulani pia ile sababu iliwarejesha mchezoni Azam kwa kiwango fulani.
Danya, hebu tuambie, tumeona Yanga amepoteza mchezo mbele ya Azam na mbele ya mashabiki, na tulimsikia msemaji siku ya jana anasema Yanga ina mtaji wa mashabiki wengi Mwanza, kwa hiyo nafasi ya ushindi ulikuwa ni mkubwa sana, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Unafikiri Yanga wamekosea wapi?
Of course mechi ya design ya Yanga na Azam ama Azam anacheza na Simba, obviously huwa ni mechi kubwa. Na kwenye mechi kubwa mara nyingi moments huwa zinaamua sana. Hata leo ndio kitu ambacho kimetokea kwenye mchezo wa siku ya hivi leo. Moments ndio ambazo zimeamua. Azam walikuwa wana moments zao wanazitumia. Bahati mbaya kwa Yanga nafikiri wao hawajatumia kwa ufasaha moments zao. Na tayari walikuwa na faida. Azam alipata red card Euro mapema tu. Lakini mwisho wa siku Yanga wameshindwa kucapitalize hiyo nafasi ya kuweza kutumia faida ya wao kuwa wengi mchezoni. Lakini Azam katumia nafasi zake chache, ndio hizo hizo ambazo zimempa matokeo ushindi, lakini pia walicheza vizuri. Azam wamemanage sana mechi, naweza nikawapongeza. Walikuwa wachache lakini walikuwa na uwezo wa kuimanage ile mechi, wasitengeneze makosa mengi. Walikuwa wana defend kwa namba ya kutosha, lakini walikuwa wanashambulia pia kwa idadi ambayo wanajua tukienda hatuwezi kuacha magap makubwa nyuma, pengine Yanga wayatumie. Walikuwa wanaenda kwa idadi ya wachezaji kadhaa wachache, wanajua wakifika vizuri it's okay, wasipofika vizuri pia ni sawa, lakini tusiruhusu kufungwa. Ndio kitu ambacho wamekifanya Azam kwenye mchezo wa leo, lakini ilikuwa ni moja kati ya mechi nzuri sana. Ilikuwa na hadhi pia hata ya kuwa finali. Yaani kwenye mechi ya design hii tunapata mabao matano, ni kiukweli unazipongeza pia timu zote. Yaani naweza nikasema hivyo, lakini sana Azam kwa sababu wamecheza kwa muda mrefu sana wakiwa pungufu. Unacheza huko pungufu, una manage kupata mabao mawili. Kupata mabao mawili mkiwa pungufu sio jambo dogo kiukweli. Wamepata bao la pili wakiwa pungufu, wamepata bao la tatu wakiwa pungufu na bado wamelilinda, mwisho wa siku wameweza kupata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo nafikiri kongole kwa Azam, mechi ilikuwa upande wao, bahati pia ilikuwa upande wao, naweza kusema hivyo kwa nyakati nyingine. Lakini ndio hivyo, mpira siku zote pia unakuwa na matokeo ambayo watu wengi hawatarajii. Yaani kwa namna ambavyo alikuwa anacheza Yanga alafu kafungwa yeye, unaweza kusema yes. Ndio maana football huwa haiko predicted. Mara nyingi inakupa matokeo ambayo lazima yaweze kuku surprise. Kwa hiyo kongole kwa Azam, wanakwenda finali kwa mara nyingine. Yanga mara baada ya kipindi kirefu sana, ujue Yanga amechukua back to back michuano hii kwa muda mrefu, alikuwa hajafungwa zaidi ya miaka mitatu minne, ndo kafungwa leo mechi ya michuano hii. Kwa sababu michuano hii ni ukiwa unashinda back to back, tafsiri yake hujafungwa mechi yoyote, sababu ni mechi moja tu, ukifungwa umetoka. Lakini Yanga ana miaka zaidi ya mitatu nenda minne alikuwa hajafungwa mchezo wote kwenye michuano hii ya CRDB, ndio kafungwa leo na kikosi cha Azam. Kwa hiyo Yanga wanahitaji kufanya maboresho. Ukweli ni kwamba wana squad ambao pia ni finyu sana. Wewe mwenyewe ulikuwa unaangalia mechi, yani unaangalia wachezaji wanaoingia, unaona kabisa benchi dogo. Ameingia Depu, baadaye akaja kuingia Edmund John, baadaye akaja kuingia Damaro. Unaweza kupata picha aina ya benchi la Yanga lilivyo, umeelewa? Ni wana benchi dogo sana. Yaani wakati anaingia Damaro, kuna kiongozi mmoja nafikiri ni video analyst wa Yanga, alikuwa tumekaa naye juu, kwa alilalamika sana kuhusiana na ile sababu ya kumtoa Duke kuingia Damaro. Nafikiri pale kuna namna fulani pia ile sababu iliwarejesha mchezoni Azam kwa kiwango fulani, waka manage game, kwa sababu wakati yuko Duke Abuya Yanga walikuwa wameumeza sana ule mchezo. Yaani ulikuwa unaona labda muda wote wanaweza kupata kitu, lakini ile sababu I'm sure iliweza kuwarejesha kwa namna fulani Azam kwenye mchezo wa siku ya hivi leo. Lakini Yanga lazima wafanye maboresho kwenye kikosi chao kwa msimu ambao unakuja. Lazima watengeneze squad ambayo ina depth kubwa. Yaani akitoka mtu Apate nafasi ya kuingia mtu unasema huyu mtu kweli kaingia. Lakini ukiangalia benchi sasa hivi lina watu wachache kiukweli. Ndio maana wanashindwa pia kufanya sabu za kutosha. Anaingia tu Depo, anaingia Damaro, watu wanalalamika. Lakini ukiangalia kwenye benchi nani aingie, haumuoni mtu wa kuingia. Labda unaweza kusema huyu anaweza akaingia akaja akafanya mabadiliko kwenye mchezo. Kwa hiyo task ya kwanza ya Yanga ni kufanya maboresho ya kwenye squad, kuongeza watu, kwa sababu hili ni taji la pili anaangusha msimu huu. Aliangusha Muungano, yeye ndo alikuwa anatetea mbele ya Simba. Ameangusha FA, yeye ndo alikuwa anatetea mbele ya Azam, kabakiza ligi na mechi inayokuja anacheza na hawa hawa Azam.
Sasa ni swali langu ilikuwa ni hapo hapo kwa makosa ambayo umeyaona, unafikiri mchezo unaofuata siku ya Jumatano kule Zanzibar, unafikiri Yanga anaweza akafanya vizuri kutokana na haya matokeo ambayo umeyaona?
Of course anaweza bado kufanya vizuri. Yaani amecheza pia, ulikuwa unaona ana mchezo muda mwingi, sio kwamba eti kafanya makosa mengi, hapana. Bado Yanga anaweza akafanya vizuri kwenye mchezo unaokuja, na mimi nampa nafasi kwenye mechi inayokuja ya ligi ambayo ataicheza Zanzibar. Hawezi kukubali kuja kupoteza tena mechi nyingine. Yakitokea matokeo ya Azam kupata matokeo ya ushindi, it's okay, ni football, umeshaelewa. Lakini Yanga sio wanyonge eti kiasi kwamba unasema tu kwamba anaenda kufungwa tena na Azam. No, hiyo ni mechi kubwa tena. Hiyo ni mechi kubwa nyingine wanakwenda kuicheza tena, na ni ndani ya siku mbili. Leo ni tarehe 21, wanapumzika kesho 22, 23, 24 wako mzigoni. Wamecheza hapa dakika 120. Wote najua fatigue. Ile mechi kwa hiyo atakaye kuja yuko vizuri, ameregain energy vizuri, ana uwezo wa kupata matokeo. Na Azam kwenye ligi kuu sidhani kama wana ambition hizo kubwa, sababu tayari kuna gap la alama 8 baina yake na Yanga. Hapa ilikuwa ni lazima kwa sababu ni taji ambalo walikuwa wanaona kuna nafasi. Unampiga mtu unaenda finali. Lakini kwenye ligi kuu kaachwa mbali sana. Kwa hiyo nafikiri kuna mazingira fulani kwenye mechi inayokuja, sifikiri kama Yanga anaweza akakubali kuangusha alama kirahisi, kwa sababu akiangusha alama ina maana anatengeneza pia mazingira magumu ya kupata ubingwa pia wa ligi kuu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nafikiri bado nitampa nafasi ya kwanza Yanga kwenye mechi inayokuja against Azam.
Shukrani.